Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Kwa majina ninaitwa Mwinjilisti Yohana, nimeokoka, ninampenda Yesu. Sasa nimeona si vyema kubaki na wokovu ambao ndio nao mimi. Nimeamua ili niweze kuwaletea kwa watu wote kwenye mitandao ili tuweze kujua ni nini maana ya Biblia na baadhi ya mambo kadha wa kadha ambacho nitakuja na kichwa cha somo ambacho kinasema kwamba ufunguo wa ufalme wa Mungu, na mstari wetu wa kusimamia utakuwa ni ile Mathayo sura 16 na ule mstari wa 19. Sasa ufunguo wa ufalme wa Mungu. Sasa hizi funguo zipo nyingi za ufalme wa Mungu. Sasa tutaangalia kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyotuongoza kwa hii funguo moja. Leo tunataka tuangalie hii funguo moja ni funguo aina gani. Lakini kabla ya yote, nipende kukushukuru wewe mtazamaji unaendelea kutazama clip hii. Najua utajiuliza maswali mengi, kwa nini tunaamua kuhubiri Injili kwa njia ya mtandao? Najua watu wengi wapo kwenye mtandao, ndio maana tumeamua ili tuweze kuhubiri habari njema ya huyu Yesu Kristo, kwa sababu aliyenibadilisha mimi anadhani na wewe lazima atakubadilisha. Usiseme kwa sababu ni klipu ndefu. Usiangalie urefu wa klipu, bali angalia kile ambacho kinazungumzwa. Lakini nadhani watu wengi wataona kama ni ndefu, lakini nataka nikwambie ndani yake kuna vitu vigumu, na hii injili ambayo unaihubiri ni injili ngumu sana, ambayo mtu wa Mungu kama hauko vizuri unaweza ukanichukia. Hata Yesu anasema hajaja huku kuleta amani bali upanga. Sasa hata ukinichukia sio mbaya, sababu ila nimekufikishia habari njema. Tuangalie ufunguo wa kwanza. Ukisoma kile kitabu cha Mathayo sura ya 16 na ule mstari wa 18 na wa 19, mtazamaji wangu, Biblia inasema hivi: nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango kuzimu haitalishinda. Mstari wa 19 Biblia inasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalofungwa duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote litakalofunguliwa duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Ndugu mtazamaji, tunaona ufunguo, anasema nitakupa wewe funguo za ufalme. Sasa tunataka tuangalie funguo za ufalme ni funguo za aina gani? Funguo ya ufalme wa Mungu, kuna funguo ambayo ni ya Yesu. Yesu ni ufunguo tosha. Ndio maana Yesu wakati yupo msalabani, pazia la hekalu lilipasuka. Wakati hili hekalu lilipopasuka, basi kila mtu inamlazimu aingie hapo patakatifu pa patakatifu. Kwa nini? Kwa sababu hili hekalu lilishapasuka. Sasa nataka nikuelezee kwa nini nasema Yesu ni ufunguo. Anasema lolote kalifungwa. Tunajua kwamba tunahubiri Injili kwa jina la Yesu ili watu waokolewe, ili watu waponywe magonjwa yao kwa jina la Yesu, ili watu wafunguliwe. Ndio maana mahali pengine Yesu akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri habari njema maskini, kuwafungua waliofungwa. Unaona sasa, kuwafungua waliofungwa. Sasa inakuja Yesu ndiye ufunguo wa kweli. Kwa bila Yesu huwezi kuomba kitu chochote bila kutumia jina la Yesu. Ndio maana anasema lolote muombalo kwa jina langu, anasema nitawapa. Kwa na mbinguni tunaenda kwa jina la Yesu. Kwani lazima uliamini jina la Yesu. Ukisha liamini hili jina, maana uzima unaingia ndani yako. Lakini kama hujaamini, mtu wa Mungu, nakushauri tu, uweze kuamini, uweze kuamini na uokoke. Sasa unaweza ukasema huyu dogo mbona anaongea namna hii, huyu mtumishi sijui anaongea mambo, uokoke. Sababu saizi kipindi tulicho nacho ni kipindi cha hatari. Anamshukuru sana kuna mchungaji mmoja ambaye ni mbarikiwa, amejaribu, amethubutu kutufundisha mambo mengi.
Najua na mimi nipo kwenye grupu lake ambalo ni grupu la wagumu, nipo kule najifundisha mambo mengi. Ndio maana unaweza ukaona ukasema, kwa nini huyu kijana mbona amevaa kama mwana kikosi kazi? Ni kweli nipo kwenye kanisa la wagumu, kanisa la wagumu ambalo linalosimamiwa na Mbarikiwa. Sasa nimeamua ili nikuletee habari hizi njema za uzima, za ufalme wa Mungu, za ufalme wa Mungu. Sasa huyu ufunguo ni Yesu mwenyewe. Huwezi kuomba kitu chochote pasipo kutumia hili jina la Yesu. Jina la Yesu ni ufunguo. Kwa ndio maana anasema lolote mliombalo ombeni kwa jina langu nanyi mtapewa. Sasa mimi inaniumiza akili, najaribu kujiuliza kama huyu Yesu amesema kwamba jina lake ndio ufunguo. Najiuliza maeneo mengi na watumishi wengi hawataki kulitumia hili jina la Yesu, ingawa wanalitumia, lakini mtu wa Mungu anataka nikwambie tu, wanalitumia kwa sehemu. Unapolitumia kwao kwa sehemu, hawalitumii kiuhalali, wanalitumia wao hili jina kwa kutumia viambatanishi ambavyo havihusiani. Mtu wa Mungu nataka nikwambie, Yesu hakutumia viambatanishi vya aina yoyote. Inashangaza leo kuna manabii, kuna mitume ambao hao wamethubutu kujaribu kutumia mafuta ya upako na maji ya upako na kuna vitambaa. Lakini nataka niseme mtu wa Mungu, hili jina Yesu kuliamini, hili jina ukiliamini, Yesu hahitaji usaidizi wa aina yoyote, hahitaji usaidizi wa kitambaa. Kitambaa hicho, nataka nikwambie mtu wa Mungu, hicho kitambaa hakikuthubutu kufa kwa ajili yako, kwa ajili yako hakikuthubutu kufa, sababu jina la Yesu ni jina lipitalo majina yote. Kama ni jina linalopita majina yote, sa mtu wa Mungu hakika lazima liamini. Maana katika Matendo 12 mstari ule Matendo 12, Matendo ile sura ya 4 na mstari wa 12 anasema kwamba hakuna jina jingine litupasalo kuokolewa kwalo. Kwa hakuna jina jingine, hakuna vitambaa haviwezi kukuokoa. Kijana mwenzangu, kitambaa haviwezi kukuokoa, mafuta ya upako haiwezi kukuokoa, wala hivyo vyote vitambaa, sijui keki sijui nini, hawezi kuingia mbinguni kwa kutumia keki, ila ni kwa maombi. Nitakuonyesha, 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 ila ni kwa maombi. Kwa nini nazungumza kwa maombi? Kwa nini nazungumze kwa maombi? Tunaingia mbinguni kwa maombi na kwa utakatifu. Ukisoma Mathayo ile sura ya 26 kuanzia mstari ule mstari wa 36 anakuambia kabisa, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemani, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Akamchukua Petro na wale wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ukisoma hii habari mpaka mwisho, anakueleza Yesu wakati anaomba, omba mara tatu. Mtu wa Mungu, mimi sielewi unaomba mara ngapi? Unashangaa mtu ananiambia kwamba mimi sijaokoka, lakini namuomba Mungu. Sikiliza mtu wa Mungu, Mungu sio mchafu. Mungu sio mchafu. Hata unapoenda kuchukua mafuta, wenye dhambi wote hawana raha, hawana raha. Nitakuonyesha hawana raha. Kumbuka ukisoma Isaya 59, Biblia inaniambia kwamba tazama, mkono wa Mungu si mfupi hata usiweze kuokoa. Kwa nini hakuweza kuokolewa wana wa Israeli? Ni kwa sababu ya dhambi zilizojaa ndani yao. Walijawa na dhambi kubwa, dhambi nyingi. Ndio maana ukisoma mstari wa pili anakueleza. Sasa usiniambie kwamba eti sijaokoka au sijafanya hivi kwamba nasikiwa na Mungu. Hapana, huwezi kusikiwa. Lazima uliamini jina hili la Yesu. Ukiliamini jina, kwa sababu ni ufunguo, anasema ombeni lolote nitawapa. Sasa usilinajisi hili jina, manake mtu ukiona analinajisi jina, manake tayari huyu ni mwasi. Sana sana manabii, naonya tena manabii, mnisikie mahali popote, manabii. Ngoja kuonyeshe, ngoja kuonyeshe, ngoja kuonyeshe Mathayo sura ya 10, Na kuonyesha sura ya 10 Mathayo. Mathayo pale. Mathayo sura ya 10. Na mstari ule mstari wa 8. Anasema hivi, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Manabii kutoza hela mmepata wapi? Jina la Yesu mnatumia na viambatanishi. Keki. Keki. Keki unaitoa wapi? Keki ndo uzima wako? Kwani keki ndo uzima? Keki sio uzima. Uzima uko ndani ya Yesu peke yake. Hakuna cha keki. Hakuna cha keki. Sasa hawa manabii wanaotumia mafuta, wanaotumia vitambaa na vitu vya kila aina, hawa nadhani ni moja ya waganga walioko nje huko waliojiingiza kanisani kwa kutumia jina la Yesu ili waweze kutapeli. Lakini nataka nikwambie kijana, pamoja na usomi wako umetapeliwa, pamoja na masters na degree zako na usomi wako na ukurugenzi wako na kitambi chako na pesa zako, umetapeliwa. Umetapeliwa kijana. Hata kama uwe usema mimi sijatapeliwa, sijui mimi nini, umetapeliwa, huendi mbinguni. Huendi. Lazima uliamini jina. Jina la Yesu ni ufunguo. Ni ufunguo ule jina. Na ni jina lenye mamlaka. Ufunguo manake mamlaka. Kwa maana Yesu alishuka kuzimu peke yake kuonyesha yeye ni mbabe. Sasa kama alionyesha yeye ni mbabe, kwa nini sisi tusio wababe? Ndio maana tunathubutu kusema na kuongea ule ukweli kwamba manabii, acheni kuwafanya watu mazezeta wa kuto kuomba. Mikoa mingi saizi manabii wapo wanafanya watu wasiombe, wanafanya wasiombe kabisa, wanaleta uvivu. Inawezekana unayeniangalia umeenda kuchukua na zipo huko nyumbani, mafuta yapo, katupe, maana umeweka hilizi. Yaani mtu wa Mungu ndiye hakuna utofauti. Umeenda kanisani kwa nabii, umechukua chupa, na kuna mtu mwingine ameenda kwa mganga wa kienyeji amechukua chupa, amepewa masharti. Na wewe ulienda kanisani umepewa mafuta na umewekewa masharti. Sasa hebu jaribu piga picha, ni nani alienda kanisani na ni nani alienda kwa mganga? Wote ni waganga nyinyi. Manabii wote waongo nyinyi. Waongo tu. Waongo. Tumia jina la Yesu peke yake, tumia jina la Yesu. Tumia jina la Yesu. Usianze kuleta usanii. Ukiona kanisa linatumia vitambaa, ujue limeshakosa nguvu ya Roho Mtakatifu. Sababu nguvu ya Roho Mtakatifu haipo, ndio maana wanaanza kuleta usanii sanii. Kwa na huo usanii sanii ndio vitambaa hivyo. Acha nikwambie mtu wa Mungu, bila maombi mengi utahangaika. Utachukua kila na mavi, utachukua. Utachukua na mavi. Utanyweshwa na mavi, utanywesha kabisa. Na watu wa Mungu mnatapeliwa kizembe. Hamjui kulitumia jina la Yesu. Kijana umeliwa. Umeliwa. Yesu ni ufunguo wa mbinguni. Yesu ni ufunguo wa mbinguni. Yesu ni ufunguo wa mbinguni. Nakupa andiko. Kwa nini nasema Yesu ni ufunguo wa mbinguni? Mathayo 1 mstari wa 21. Mathayo ile 1 na mstari wa 21. Yesu ni ufunguo wa mbinguni. 21 pale. Anasema hivi, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayeokoa watu na dhambi zao. Atawaokoa watu na dhambi zao. Hajasema atawaokoa watu ambao wenye raha, hapana, pamoja na dhambi zao. Sasa sisi tumekaa, mtu mwingine anaweza kusema mbona unaongea vitu ambavyo havipo. Sikiliza, kama unaona havipo, acha clip hii.
Acha, mimi sijaja hapa kwa ajili ya kulemba, sijaja kuwapaka mafuta kutumia mgongo wa chupa. Nimekuja kutengeneza injili, injili ya kweli, injili ya kweli. Biblia anasema hivi, ni sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Manabii lazima mtengeneze njia ya Bwana, yanyosheni mapito. Bila kutengeneza hauwezi kuwa na nguvu za Mungu. Mnaleta usanii sanii, manabii mnaleta usanii, eti kuna kitambaa cha upako, kuna kitambaa cha nini? Sikiliza mtu wa Mungu, nunua we kitambaa cha kwako, nunua hicho kitambaa, mpelekee, mpelekee ye nabii, mwambie nabii, naomba niombee, omba hichi kitambaa kipo hapa, lakini unaenda huku unachukua kitambaa, nunua keki, mwambie omba. Wewe unajua umechanganya na nini uko hizo keki? Au maji ametoa nani? Unajua? Lazima akili yani lazima ifike mahali tujue watu wa Mungu, tujue wa Tanzania, tuache habari za kutumia mafuta. Zamani mafuta, mtu wa Mungu alikueleza, zamani mafuta walikuwa wanapakwa watu maalum, watu maalum peke yao. Watu wanapakwa, sio wanakanyaga, wanapakwa. Kitendo cha kupakwa kilikuwa kinaashiria Roho Mtakatifu. Sasa leo unataka useme Roho Mtakatifu kama ni mafuta, mpaka leo Roho Mtakatifu anakanyagwa. Mtu wa Mungu lazima uelewe, hiyo ni kufuru kabisa, hiyo ni kufuru. Ndio maana mahali pengine kuna nabii anachukua watu anawatengenezea eti wageuze labda midomo. Sikiliza, hakuna usanii. Muujiza wa Mungu utatimia. Hata mtu wa Mungu, hata wewe lazima ufikirie kwamba Mungu gani kila siku anakuambia kwamba utumie mafuta. Muujiza wa Mungu hauna formula. Hauna formula muujiza wa Mungu. Hauna formula. Ngoja nikusomee. Nikusomee andiko Luka 19. Usome andiko jingine Luka 19 pale. Na ule mstari wa 10. Luka 19. Na ule mstari wa 10. Biblia inasema hivi, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Alikuja kuokoa kilichopotea. Kwa hiyo sababu unanitazama umepotea. Umepotea. Kwenda kwa manabii umepotea kwa sababu unawekewa uvivu wa kuomba, unawekewa uvivu. Ngoja nikupe ushuhuda. Kuna mtu ambaye alikuja kanisani mahali hapa. Alipokuja eti kisa ameona barua, kikaratasi kimeandikwa kwa maandishi ya Kiislamu afu na wino mwekundu. Hapo nyumbani anasema nina mafuta. Nina mafuta. Tukauliza kwa nini usingetumia hayo mafuta? Akasema mimi naogopa. Mtu wa Mungu, sikiliza nikwambie, kama shetani hakumwogopa kwa Yesu direct alienda, sembusa aogope mafuta. Aogope mafuta. Shetani anaogopa mtu mwenye maombi mengi. Hakuogopi wewe. Hawezi kukuogopa. Hawezi. Hawezi kukuogopa. Atakuogopaje wewe? Atakuogopaje? Kwa mtu wa Mungu lazima ujue mafuta, unapoenda kubeba mafuta maana ni hilizi ya kwako. Umeenda kubeba uchawi, mchawi wewe. Unaenda kubeba uchawi. Maana hizo ni hilizi. Umebeba na kuambia kaweke sehemu fulani, kaweke kitandani. Kwa mtu wa Mungu nikwambie, lazima uachane na hayo mambo ya kijinga. Kwani kufanyana uzezeta. Shida la watu wengi hatusomi Biblia. Kwa ukisoma Biblia ukaelewa ni nini kinachozungumzwa na watumishi wa Mungu, hakika utaona mzuri. Mimi namshukuru sana Mungu aliyenipa kwa mchungaji Robert Sanga. Robert Sanga, injili inapigwa injili haswa.
Injili ya kweli. Na tunaona watu wakiponywa, wakiokolewa. Kama unaona kwenye klipu zangu zilizopita, nilijaribu kurusha mtu ambaye alikuwa ni bibi, anasema ameenda kuchukua mafuta, amejipaka muda wa miezi 9 hajapokea uponyaji. Alipokuja hapa kanisani tulikuwa na maombi ya siku 3 kavu. Sikiliza nikwambie, tulipokuwa kwenye maombi ya siku 3 kavu akapokea uponyaji. Hakuna mtu aliyemwombea, hakuna mtu aliyemwekea mikono. Alipona kwa maombi, hatukumwekea sisi mikono, alipokea uponyaji. Tukashangaa ile klipu anarukaruka. Tunasisitiza na Watanzania, tumia jina la Yesu, sio maji ya upako, sio mafuta. Manabii hawa ni waongo, wazinzi hao. Manabii ni wachawi hao, ni wazinzi. Alafu unakuwa unasema maji hapa, maji, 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 maji wapi? Wahuni, wamalaya kabisa, wamalaya hao, wamalaya. Unaenda kufanya nini? Unaenda kuambukizwa malaya na wewe unaenda kuambukizwa na uasherati wewe binti, wewe kijana, uhuni unaenda kuambukizwa, unaenda kuambukizwa huko. Yaani mtu wa Mungu lazima ujue, lazima utambue. Mitume wa zamani hawakutumia viambatanishi. Ngoja kwanza nikwambie mtu wa Mungu, nikupe mfano ambao uko halisi, ambao manabii na mitume wa zamani hawakutumia mafuta, hawakutumia chumvi. Wewe chumvi unatumia umetoa, umeiweka kwenye mavi, umeweka kwenye nini? Sasa hizi ndio kuna nabii, kuna chupi za upako. Natuletea si uhuni. Chupi za upako za wanawake za nini wewe? Chawi wewe. Subiri nakuleta andiko. Nakuleta andiko ambao watu hawakutumia kiambatanishi. Matendo sura ya 3. Matendo pale. Matendo sura ya 3 pale. Sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka ule wa 10. Biblia inasema hivi: basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea kwenda pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali, saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye alikuwa walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyu akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba pewe sadaka. Na Petro akamkazia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitaraji kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndipo nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo, simama uende. Hakutumia pesa, hakutumia vitambaa kina Petro, kina Yohana, hakutumia vitambaa, hakutumia maji. Wewe maji umepata wapi?